Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji 10 ambao wamefunga magoli mengi katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo mpaka sasa tunashuhudia kila timu imeweza kucheza mechi 5-5, na tunashuhudia kwa upande mwingine katika ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi kuna timu 16 ambazo zinaunda makundi manne yenye timu 4-4. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine mechi ambazo zimechezwa mpaka sasa hivi ni mechi 80, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine hatua iliyofikia kwa sasa ni mzunguko wa 5, na sasa timu zinaelekea katika mzunguko wa 6 wa ligi ya mabingwa barani Afrika kuweza kukamilisha hatua ya makundi msimu, kwa sababu tunashuhudia kwa upande mwingine weekend iliyomalizika timu zimetoka kucheza mechi za mzunguko wa 5. Klabu ya soka ya Simba kutokea Tanzania wameweza kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas pale Ivory Coast na kutoa sare ya 0-0. Lakini kwa upande wa Young Africans ama Yanga kutokea nchini Tanzania wameweza kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CR Belouizdad kutokea Algeria na kushinda magoli 4-0. Tunakukumbusha tu kwa sasa klabu ya soka Yanga ndio klabu pekee kutokea ukanda wa Afrika Mashariki ambayo imeweza kufuzu hatua ya robo finali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau mpaka sasa ni vilabu 6 ambao vimefuzu hatua ya robo finali, bado vilabu viwili ambavyo vinasubiriwa kufuzu hatua ya robo finali. Fahamu timu ambazo zimefuzu robo finali mpaka sasa ikiwa mechi zimechezwa mizunguko mitano ni Young Africans kutokea Tanzania, Al Ahly kutokea nchini Misri, Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini, TP Mazembe kutokea DR Congo, Atletico Petro Luanda kutokea Angola na ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast, ambapo vilabu hivi tayari vimetinga hatua ya robo finali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Vilabu vinavyosubiriwa ni viwili, kimoja kutokea katika kundi B yani Simba ama klabu ya soka ya Wydad Casablanca ama klabu ya soka Jwaneng Galaxy, yote ule anaweza kufuzu katika kundi B katika nafasi ya pili. Lakini kundi C timu ambayo inasubiriwa ni Etoile Sportive du Sahel ama Esperance Tunis, mmoja wapo atakwenda kuungana na klabu ya Atletico Petro Luanda ambayo tayari imeshafuzu. Kwa hiyo moja kwa moja kutoka kundi B na kundi C timu itakayokwenda kupatikana moja moja zitakwenda kukamilisha idadi ya timu 8 ambazo zitakwenda kufanyiwa ile kutengenezewa draw kwa ajili ya kupata robo finali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa ngoja tukaangalie idadi ya wachezaji ambao wanaongoza kwa magoli, wachezaji 10 wenye magoli mengi katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Na ikumbukwe kwa upande mwingine mpaka sasa wachezaji ambao wamefunga magoli ni wachezaji 48. Tukienda kuanzia nafasi ya 10 inakamatwa na mchezaji Cheick Fofana. Cheick Fofana ni mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe. Mchezaji huyu ana magoli mawili. Nafasi ya 9 inakamatwa na Yani Sase, kiungo huyu ambaye anacheza katika klabu ya Esperance Sportive de Tunis akiwa na mabao mawili. Nafasi ya 8 ni mchezaji Abderouf Benguit, mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya CR Belouizdad mwenye magoli mawili. Nafasi ya 7 ni Alexandre Guedes, mshambuliaji wa klabu ya soka ya Atletico Petro de Luanda pale Angola akiwa na mabao mawili. Nafasi ya 6 ni Hussein El Shahati, ambapo kiungo huyu ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Al Ahly akiwa na magoli mawili. Nafasi ya 5 ni Goldi Likonza, kiungo huyu wa TP Englebert Mazembe mwenye magoli mawili. Nafasi ya 4 ni Mudathir Yahya Abbas, kiungo wa klabu ya soka ya Yanga mwenye magoli mawili. Katika nafasi ya 3 kuna Will Esomba Onana, kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba mwenye magoli mawili. Katika nafasi ya pili ni Pacome Zouzoua, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri akiwa na magoli matatu. Katika nafasi ya kwanza yupo Sankara Karamoko, mshambuliaji wa klabu ya soka ya ASEC Mimosas mwenye magoli 4. Lakini kumbuka Sankara Karamoko kwa sasa shiriki tena ligi ya mabingwa barani Afrika, ameweza kuondoka katika klabu ya ASEC Mimosas na kuuzwa katika moja ya klabu kubwa inayoshiriki ligi kuu pale nchini Austria. Kwa hiyo kwa sasa kinara tunaona katika wachezaji waliopo wanaocheza kwa sasa ni Pacome Zouzoua mwenye magoli matatu, kuna nafasi ya pili ikamatwa na Simba. Lakini kama Ligi ikimalizika hivi basi atakayepewa kiatu ni Sankara Karamoko, ila bado Pacome ana uwezo na uwanja mkubwa wa kuweza kufunga kwa sababu bado wamesalia na mechi ya robo finali mbili na mechi moja dhidi ya Al Ahly. Lakini kwa Willy Essomba Onana naye pia ana mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy, huenda naye pia akaendeleza kuongeza idadi ya magoli yake kutoka mawili mpaka idadi fulani. Hebu na nafasi ya kwenda kwenye comment na kutuambia kwa upande wako ligi ya mabingwa msimu huu unaiona club mchezaji gani akienda kubeba kiatu. Tuambie neno la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.